Nani nani na nani anasumbua jiji? Icon TV yao, Icon TV yao, Icon TV yao. Eh bwana, ndio habari ya mjini. Icon TV ndio habari ya mjini, usikose mtu wangu.
Wana CCM kwa siku 5 zilizopita walifanya fujo katika eneo la ofisi yetu ya wilaya. Tulioweza kuwadhibiti, tuliwadhibiti tukawapeleka mikono salama ya jeshi la polisi. Lakini viongozi wetu walipokwenda kutoa ripoti, baadhi yao wakazuiwa, wakawekwa sero mpaka siku ya pili, lakini bado wanakafu kwa nidhamu ya chama chetu hawakuonyesha hisia, walipishana na wanachama wa CCM wakiwapungia, na tulifanya mwendo wetu ukafika salama katika ofisi za wilaya chama cha CUF. Hiyo ndiyo CUF. Nataka jeshi la polisi muchukue nidhamu hiyo, na tutakwenda hivyo mwanzo wa kampeni yetu mpaka tutafunga kampeni. Kama hatutachokorwa, hatutamgusa yoyote, tutakutana katika sanduku la kupigia kura. Waheshimiwa wananchi, kwa jina naitwa Rajab Salim Juma. Mimi ni mzaliwa wa Kinondoni, hospitali ya Mwananyamala ndipo nilipokatwa kitovu. Nimesoma katika shule ya Mwananyamala Makumbusho Primary School. Elimu yangu ya sekondari nimesoma hapa Markaz Furqani Buguruni Malapa. High school nimesoma Kikambala, Mombasa, Kenya. Nimerejea Dar es Salaam baada ya kumaliza masomo, nikaoa na sasa ni baba wa watoto watatu, watoto wawili wa kiume na mtoto mmoja ni wa kike. Mimi sio bachelor wala mimi sio msela. Mimi najua wajibu wangu katika familia yangu kama nitakavyojua wajibu wangu katika jimbo langu, baada ya wakazi wa jimbo la Kinondoni kunithibitisha kwa kura za kutosha kuwa mbunge kijana katika jimbo la Kinondoni. Waheshimiwa, tangu saa 4 asubuhi ya leo nimetembelea takriban mazishi ya aina tatu. Katika kata ya Makumbusho palikuwa na msiba mmoja, nimehudhuria, nimezika. Katika kata ya Tandale palikuwa na msiba mmoja, nimehudhuria, nimezika. Na katika kata ya Kinondoni palikuwa na msiba mmoja, nimehudhuria na nimezika. Baada ya kumaliza ratiba ya kuwajibika kijamii kama Mtanzania, kama mkazi wa jimbo la Kinondoni, nilianza harakati za kupita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuomba kura. Nikapita katika maeneo mbalimbali, nikaanza katika maeneo ya mabondeni ambayo kuna mgombea mmoja aliposhauriwa kupita maeneo hayo alisema, siwezi kupita maeneo ambayo kuna mikojo mingi na uchafu na mimi siwezi kurukaruka. Haya ni matusi kwa wakazi wanaoishi mabondeni. Lakini Mtanzania mie, kijana mzaliwa wa Kinondoni, nilipita katika maeneo hayo na faida kubwa nimeipata. Na wanahabari, nataka mtumie vyombo vyenu vya habari kuona matunda ya mimi mzalendo kupita katika makazi ya watu maskini. Wazee kadhaa wanachama nguli wa CCM baada ya kupita katika maeneo yao wakasema maneno yafuatayo: kijana wewe, kama umeweza kututembelea katika maeneo haya hali ya kuwa bado hujawa kiongozi, umetupa matumaini, ukipata unaweza kutupitia tena. Lakini wale ambao wameshindwa kututembelea sisi katika makazi yetu huku, kama wameshindwa kuja hali ya kuwa bado hawajachaguliwa, tuna mashaka nao watakapochaguliwa, sidhani kama watakuja kwetu. Lakini kama hilo halitoshi, wazee hawa wanasema tumeshitushwa sana na chama chetu. Imekuwaje kwa mtu ambaye Miaka 10, ameshindwa kuvumilia kusimama katika nafasi yake kwa miaka 5, akaachia jimbo. Amekuja kwenye chama chetu ndani ya wiki 2 anapewa dhamana ya kuongoza jimbo. Vipi kama ameshindwa kustahimili kwa miaka 5, sisi tuweze kumpa chama kwa dhamana amekuwa mwanachama ndani ya wiki 2? Hili kama wazee wa chama hatuliungi mkono, na dalili kuwa hatuliungi mkono, tunarejesha kadi zetu, tunaagana na CCM. Sasa namuomba kijana mmoja aje kunisaidia hapa orodha ya kadi nilizokusanya leo. Hizi hapa. Hizi hapa. Naomba tuhesabu moja moja. Ngapi? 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 Huu ndo mziki wa CUF na mimi ndo mtoto wa Kinondoni. Na bado hii ndio Kinondoni na mimi ndio kijana wa Kinondoni. Haki! Haki sawa kwa nani? Na wale wasiopenda haki, waheshimiwa wananchi, nawaombeni sana, tarehe 17 zimesalia siku 10 tu. Zimebaki siku 10 kwenda kufanya maamuzi ya kuweza kunichagua kuwa mbunge katika jimbo la Kinondoni. Waheshimiwa, kuna baadhi ya watu wanapita katika makazi yenu, wanawahamasisha wanakafu wasimchague mgombea wa CUF, wakisema CUF imeungana na Chadema. Hakuna kuungana, hatuna UKAWA wala hatuna UPAWA katika uchaguzi wa marudio Kinondoni. Waheshimiwa, katika vitu vinavyoniumiza moyo ni kuonyesha namna gani mwanakafu leo anapita kuisapoti Chadema eti kuikataa CUF yake. Haya ni mambo yanayonisikitisha sana. Waheshimiwa, katika mambo yanayoniumiza ni kuona kaka yangu Badrani kama mpaka leo ameshindwa kuwa diwani. Badrani ni mzawa wa Magomeni. Badrani anakubalika na wakazi wa Magomeni. Badrani anapendwa mpaka wana CCM, lakini ni Chadema hao hao ndio waliotuletea Agrey katika eneo hili ili kumfanya mheshimiwa kaka yangu Badrani asishinde. Leo inakuwaje anapita mwanakafu atangaze kwamba tuchague Chadema ndio UKAWA na tuache kwenda kuipigia chama cha wananchi CUF? Inaniumiza sana Mheshimiwa, inaniumiza kwa hawana dhamira nzuri. Chadema hawa ndio waliacha jimbo la Longido lililoko katika mikono yao. Leo wanakuja.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.